Takriban Wakenya 4,000 wanaoishi na ugonjwa wa kutoganda kwa damu mwilini almaarufu kama Hemophilia, waathiriwa wanalalamikia kutelekezwa na serikali, hali ambayo inahatarisha maisha yao. Sycilia Wakesho alikutana na mmoja wa wagonjwa hao ambaye sasa amelemaa mguu kutokana na kukosa dawa katika wakati unaofaa.
Abel Kalulu mwenye umri wa miaka 10 anaonekana kuwa buheri wa afya. Laiti ungalijua kibarua ambacho familia yake imepitia katika kupambana na hali ya kuganda kwa damu mwilini almaarufu kama Hemophilia, hali ambayo hurithiwa kutoka mama mzazi na haswa huwapata wavulana.
Mtoto alizaliwa ni mzima, hana shida yoyote. Wakati wa kutambaa ndio tulianza kuona matatizo. Akitambaa unapata kama huku kwa magoti kuna fura, kwa mikono. So after tuliona kama ni tatizo tukampeleka hospitali. The doctors could not recognize what it is. Then tuka avoid because tuli notice that which the part yenye ina get in touch with the ground ndio yenye ilikuwa inafura. Actually it was an internal bleeding.
Lakini punde tu daktari mmoja alipofichua kwamba Abel alikuwa na Hemophilia, maisha yamekuwa ni kujiadhari na harakati zinazoweza kusababisha kuvuja damu.
To mothers it's traumatizing. Hebu straighten tuone. Abel.
Mama huyu ambaye aliwapoteza ndugu zake wawili kutokana na ugonjwa huu miaka ya 70, anajuta kwamba sekta ya afya nchini haijatambua wagonjwa wa Hemophilia. Mwaka uliopita mwanawe akalemaa mguu kutokana na kuchelewa kwa dawa ambazo hutolewa na shirikisho la kimataifa kuhusu Hemophilia. Ni nadra kupata dawa hiyo nchini.
And I'm thankful to God that my kid is still alive. Wengine watoto walikufa, walipotea. Hiyo ndio ile challenge yenye ni inauma sana sana sana.
Daktari Peter Kibet, hospitali ya kitaifa ya KNH, anasema ni ugonjwa ambao mwathiriwa anaweza kuumudu maishani, ila nchini Kenya changamoto imekuwa ukosefu wa dawa.
Wanakosa moja ama mengine kati ya yale clotting factors ambazo mtu lazima awe nayo, na uwezo wetu wa kuweza kuclot unatokana na lile X chromosome, na X chromosome tunapata kutoka mama. So mama kike ako na X mbili, X chromosomes mbili, mme ako na X and Y chromosomes. So uwezo wetu wa kuweza kuclot unabebwa na lile chromosome ya X, na hiyo ndio sababu mama akibeba lile X ambayo liko na shida, and then ataweza kuipitisha kwa vijana wake, kwa sababu vijana watakuwa na 1X, wasichana watakuwa na X's ngapi? Mbili.
Uchache wa dawa hii ya takriban shilingi 40,000 kila dozi huwalazimu wagonjwa kote nchini kufunga safari hadi hospitali ya KNH au ile ya rufaa ya Moi kila wanapovuja damu. Licha ya ulemavu, Abel angali na matumaini kwamba siku moja safari hizo zitapungua iwapo serikali itaingililia kati. Sycilia Wakesho, KTN Leo, makala ya afya yako.